لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الدرس السادس، somo la sita katika risala yetu ya ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma. Nayo darsa hii Sheikh ameipatia anwani shurutu salati, sharti za swala. Qala Sheikh al-Imam rahimahullah ta'ala Abdul Aziz ibn Baz, amesema Sheikh Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, shurutu salati wa hiya 9, sharti za swala nazo ni sharti 9. Al-Islam, sharti ya kwanza ni al-Islam, kwamba mtu anayeswali ni lazima awe Muislamu. Maana yake ni kwamba asiyekuwa Muislamu swala yake ni batili. Na katika kipengele hichi anatolewa al-kafir wal-mushrik, kafiri na mshirikina wanatolewa katika kipengele hichi. Wal aqlu, sharti ya pili katika sharti za swala, mtu anayeswali atakikana kuwa na akili timamu. Na katika kipengele hichi pia anatolewa mtu asiyekuwa na akili, ima ni mwehu kabisa na ima zinaingia na zinatoka baadhi ya wakati. Lakini pia anatolewa mlevi katika hali yake ya ulevi, kwa sababu hazingatiwi kuwa ana akili. Watamyizu, sharti ya tatu kwa mtu anayeswali atakikana awe ni mpambanuzi. Mpambanuzi kwa maana ya kwamba anaweza kuyapambanua matendo anayoyafanya katika swala. Na warafu alhadath, sharti ya nne ni kuondoa hadathi. Kuondoa hadathi, na hadathi ina hali mbili. Kuna hadathi kubwa ambayo inawajibisha kukoga na hadathi ndogo ambayo inamwajibishia mtu kutawadha. Kwa mtu kabla hajaswali ni lazima ahakikishe ametakasika na hadathi. Wa izalatu najasa, na sharti ya tano ni kuondoa najisi. Najisi inaondolewa katika mwili wako, lakini pia najisi inaondolewa katika nguo zako, na pia najisi inaondolewa mahala unaposalia. Uhakikishe sehemu unayosalia haina najisi, Uhakikishe mwili wako hauna najisi na nguo ulizovaa pia hazina najisi. Wasatru al-awra, na sharti ya sita ni kustiri uchi. Na uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti, na mabega mawili yatakikana yafunikwe katika sala. Ama uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa viganja vyake viwili na uso wake wakati wa swala anaruhusiwa kuvionyesha pale atakaposwalia mahala pasipokuwa na wanaume. Sharti ya saba, wa dukhulu alwaqt, na kuingia kwa wakati wa swala. Swala inaswaliwa ndani ya wakati, na mtu atakaposwali nje ya wakati wa swala, swala yake haikubaliwi. Sharti ya nane, wastiqbalu qibla, unaposali watakikana uelekee kibla. Hairuhusiwi kuipa mgongo kibla wala kuelekea upande usiokuwa wa kibla. Na sharti ya tisa, wa niyya. Sharti ya tisa ni kukusudia, kwa maana ya kunuia ile swala unayoiswali. Haya ndiyo ambayo ametufundisha Sheikh rahimahullahu ta'ala katika mlango huu muhimu sana ambao ni mlango wa swala. Tufahamu kwamba as-salatu hiya a'zamu arkanu al-islam, sala ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Baada shahadataini, baada ya shahada mbili. Kwa hiyo mtu anatakikana kuipa swala nafasi yake. Wa ahamu umuri al-abd, swala ni katika mambo muhimu sana ya mja. Katika vitu mtu atakikana kuvizingatia na kuwa makini ni swala yake. Man hafadha alaiha, mwenye kuihifadhi swala yake vizuri, wa hafidhaha hafadha dina, akaihifadhi swala yake basi amehifadhi dini yake. Na yule ambaye atashindwa kuihifadhi swala yake akaipoteza, basi ameharibu dini yake. Lakini pia mtu atakapokuwa ameshindwa kuihifadhi swala, basi vitu vingine hawezi kuvihifadhi. Akiipoteza swala, vingine atavipoteza zaidi. Kwa mtu anapoingia katika ibada ya swala, hana budi lazima ahakikishe anachunga hizi sharti za swala, anachunga nguzo za swala, anachunga wajibu za swala, lakini pia apambane na nafsi yake kuhakikisha anaikamilisha swala yake na kuitimiliza swala yake vizuri. Baada ya kuwa shekhe amemaliza kutufundisha aqida, tauhid, akatutahadharisha na shirki, sasa anatufundisha swala. Ilipokuwa watu hawajui thamani ya swala, bali watu hawaijui swala yao. Tumeshuhudia hapa walikuja watu warakaa mbili, si walioharibia watu, kwa sababu watu hawazijui swala zao, wanaziona nne nyingi, bora waswali mbili tu.
Sasa Muislamu lazima azijue hizi sharti za swala. Na sharti zinatangulia swala, maana kabla haujaswali, sauti kama ingepungua kidogo au ni nini? Mtu kabla hajaswali ni lazima azijue hizi sharti za swala.
Mwalimu, samahani, nataka urudie sharti ya tisa.
Sharti ya tisa nilikuwa ninakusudia nizirudie sasa hivi na ndio naanza kuzirudia hivi. Yaani hapa ndo ninazirudia. Maka mwanzo nilikuwa nasoma tu kitabu vile kimeandikwa. Sasa hivi sasa nazirudia kwa kuzifafanua hizi sharti tisa za swala. Kwa sababu katika kipengele hichi cha swala hakitaki kuwa na haraka, lazima tuendelee polepole. Ni jambo tunalifanya kila siku. Na hakuna mahala mtu yuko karibu na Mola wake kama katika swala. Hakuna. Hakuna mahala mtu yuko karibu sana na Mola wake kama katika swala. Na swala ni sababu ya kutengeneza vitu vingi sana. Hakuna shida ile inaondolewa kwenye swala. Sasa lazima tuijue swala yetu vizuri. Sasa maana ya neno sharti, maana yake ni kwamba inatakiwa itekelezwe, itimizwe, ifahamike kabla haujaingia kwenye swala. Sharti zinakuandaa wewe kuitekeleza swala yako vizuri. Na shekhe akaanza kutaja sharti za swala, alafu ndipo akaja kutaja nguzo za swala, alafu akataja wajibu za swala, kenda hivyo. Manake masharti ya swala yako nje ya swala. Akasema rahimahullahu ta'ala, sharti ya kwanza, ashartu al-awwal, sharti ya kwanza al-Islam, Uislamu. Maana kabla haujaenda kutawadha lazima uhakikishe kwamba wewe ni Muislamu. Tukasema kwamba Muislamu ndio anayeswali, mshirikina hana swala na kafiri hana swala. Na ndiyo maana hairuhusiwi kusali nyuma ya mshirikina na hairuhusiwi kuswali nyuma ya kafiri. Swala yako ni batili, hata kama wewe utatekeleza sharti za swala, lakini aliye anayekuongoza wewe unajua dua zote, kila kitu, maguzo na wajibu na nini zote umetekeleza, lakini anayekuongoza pale mbele kukwambia Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida, ni mpiga ramli, wewe swala yako ni batili, kwa sababu umeswali nyuma ya mtu asiyekuwa nani? Muislamu. Kwa hivyo unatakiwa umwache na uswali peke yako, ama katafute msikiti mwingine uswali. Allah amesema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah, hakika wale waliokufuru katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara na washirikina. Sasa mshirikina ni mtu gani? Ni yule anayemshirikisha Allah na asiyekuwa Allah katika ibada ya Allah. Haijalishi kwamba mambo yote, hata likiwa jambo moja, huyu mtu anaitwa mshirikina. Si kwamba mtu ataitwa mshirikina kwamba akiwa labda kila siku anafanya shirki, kila siku anafanya, akifanya shirki mara hii mara moja, ile shirki imefanya, yaitwa mshirikina. Hatotoka katika sifa ya ushirikina ila auache ushirikina, afanye tauba na arejee katika dini yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani akasema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, Hawakuwa washirikina ni wenye kuimarisha misikiti ya Allah. Washirikina hawaimarishi misikiti ya Allah hata siku moja. Shahidina ala anfusihim bilkufri, wanashuhudia kwenye nafsi zao kwamba wao ni makafiri. Ulaika habitat a'maluhum, hao ni watu ambao zimeharibika amali zao, zimepotea zikaporomoka, hazikubaliwi na Allah. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto wataishi milele. Kwa hivyo akiswalisha imamu unamjua, so umeambiwa watu wanasema fulani bana mshirikina bana. Kuna watu wanaweza kumtuhumu mtu lakini akawa hana ile tuhuma anayopewa. Wewe lazima uthibitishe. Ni kama sisi waganga wengi tunawajua, au sio? Sasa muone yule mpiga ramli mmoja asalishe, sasa wewe nyuma yako mimi swali. Tayeb. Kwa sababu shirki na kufuru vinabatilisha amali. Kwa hiyo katika shuruti za sala ni kuingia katika dini mtu kuwa Muislamu. Hii ndiyo sharti la kwanza. Kwa hiyo akitokea leo Mkristo akajifundisha kusoma Qur'ani, akajifundisha dini, akajua kila kitu, lakini hajatoa shahada kuwa Muislamu, akaswali, swala yake itakubaliwa? Na haiwezi. Ikitokea kuna Mkristo amesoma Qur'ani na anajua kuliko Waislamu, wanaweza kumwomba Waislamu wakamsalisha, akawaswalisha, haiwezekani. Swala yake haikubaliwi kwa jambo gani? Kwa sababu sio Muislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakayechagua kufuata dini isiyo ya Uislamu, basi jambo lake lolote halitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akhera atakuwa katika watu waliopata hasara. Sharti ya pili, shekhe akasema wal aqlu, mtu anayeswali awe na akili timamu. Kinyume cha kuwa na akili ni mtu kuwa mwehu, aljunun. Na majnun, mtu aliyekuwa mwehu ni mtu ambaye hana akili, na ni mtu ambaye rufia anhu alqalam, kalamu imeinuliwa kwake, haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu. Na hili limekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rufia alqalam an thalatha, rufia alqalam an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kwa watu watatu. Katika hao watatu wakatajwa wal majnun hatta yaqil, na mwehu mpaka atakapata akili. Sasa mtu zinaingia na kutoka, zinaingia dakika mbili zinatoka dakika mbili. Sitamwambiaje waswalishe mtu, nyewe mnajua kwamba jamaa zinaingia na kutoka. Siku moja tuko msikiti wa Lazizi pale, kuna ndugu yetu mmoja huwa anapenda kuswali, lakini akili zake nusu nusu, kama zipo kama hazipo. Wakamwambia omba dua msikitini pale, sio tu nani yule bwana ana maneno mengi sasa, anakujaga anaondoka, anakuja anaondoka, muda mwingi anakaa Dar es Salaam, mshamjua. Akamwambia omba dua, kakaa maka aliswali nyuma imamu pale, akaanza rabbana atina fid dunya hasana, vizuri kabisa, wa fil akhirati hasana wa qina amin wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr. Akabadilika pale pale. Hawa watu hawasikii, hawa watu hawataki kutoa sadaka, waingiza motoni ya Rabbi, nyie sikilizeni. Akaanza kutoa mawaidha sasa, kabla angalia sasa, mlipo wachekeshe watu, mlipo bedu, ikawa sio dua tena, ikawa fujo msikitini. Kwa watu walikuwa wanamalizia swala zao wakapata taabu kweli kweli, sababu yule bwana hanyamanzi, hanyamanzi. Maneno yakawa mengi, anataja majina ya watu, anazungumza habari za mitaani. Wakamwambia basi bwana, inatosha, basi basi basi, dua imeisha. Watu wakainuka. Nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hana Maana akili zake zinaingia na akili zake zinatoka. Sasa hizi zimetulia, ukamwambia afanye jambo, baada ya dakika mbili zikatoka. Unaweza kuwaje mtu? Kwa hivyo ili swala yako ikubaliwe lazima kuwa na akili timamu. Na hapa kuwa na akili hakumuhusu mtoto. Hapa kuna muhusu mtu asiyekuwa na akili kwa maana ya mwehu, na mtu ambaye hana akili kwa maana ya ulevi. Ametumia kilevi, akili yake imeharibika. Huyo haruhusiwi kusali. Kuna baadhi ya watu wasiponyoa kila mirungi ndio wanapata akili. Huu uongo. Haiwezekani wewe unakula mirungi afu upate akili. Eti mimi kila mirungi ndio napata nakuwa vizuri kweli kweli. Haiwezekani. Au nikivuta bangi ndio nakuwa safi kabisa. Si kweli. Sasa kitu ambacho ni ulevi kinaharibu akili, dini imekiharamisha. Kwa hivyo watu wanaingia kwenye swala wakiwa na akili timamu. Hiyo ni sharti ya pili. Kwa hiyo anaweza kuwa mtoto lakini akawa na akili. Tumefahamiana vizuri. Anaweza kuwa ni mtoto lakini akawa ana akili. Na sharti ya tatu, watamyiz, mtu kuwa mpambanuzi wa kupambanua jambo hili na jambo hili. Hapa niko ndani ya swala, hapa niko nje ya swala. Huu ni upande wa kibla na huu sio upande wa kibla. Hii ni rukuu na hii ni sijda. Awe mpambanuzi mtu. Sasa umri wa upambanuzi ni umri wa kuanzia miaka 7, unaitwa sinu tamyiz. Umri wa tamyiz ni kuanzia miaka 7. Lakini kuna watoto wana miaka 5 wanajua kusoma Qur'an, si hivyo? Na wanajua kwamba wako ndani ya swala, kwani wako makini. Hawa ni nadira, wapo lakini ni wachache. Akitokea mtoto kama huyu sasa ana miaka 5, ana miaka 6, lakini yuko makini, anajua kusoma Qur'ani vizuri, basi anaweza kuwaswalisha watu. Anaweza kuwaswalisha watu. Ana miaka 7 anaweza kuwaswalisha watu. Na ilipata kutokea mtume walikuja watu kwake kutoka kijijini, baada ya kuwafundisha akawaruhusu warudi kijijini kwao na awaswalishe anayejua kusoma Qur'ani kuliko wote. Akawa mtoto wa miaka 7 anajua kusoma Qur'ani kuliko wazee wote, akawa imamu wao. Kwa masharti ya kuoa na kutokuoa hayamo kwenye uimamu. Anayewaswalisha watu ni yule a'lamuhum bikitabillah, anayejua kusoma kitabu cha Mola wao zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo tamyiz maana yake ni upambanuzi. Mtoto mdogo wamekataza baadhi ya ahlul ilm, mtoto ana miaka 2 3 unakuja naye msikitini, midamu kaanza kutembea na miaka 3 4 unakuja naye unamweka kwenye safu. Hapana, hairuhusiwi kumweka kwenye safu yule mtoto. Tafuta pa kumweka, kwa sababu unaweza mkasujudu akainuka zake akaenda kucheza, na huyo aliyekaa hapa pembeni hajui taratibu wa kuziba yule mwanya pale, mkaweka furuja katika swala, na hilo ni kosa. Na Mtume kaamrisha watu wasatri khalal, watu wazibe ile mianya katika swala. Kwa hiyo ukija na mtoto ambaye yuko chini ya umri wa tamyiz na hajatulia, hakikisha kwamba hawezi kukata safu. Simeleka vizuri. Kimsimamisha, mweke kule mbele, akae karibu na imamu. Atalia, muache mama yake nyumbani. Kuna watoto wanaogopa watu, sio? Akikaa na watu anaanza kulia. Basi huyu mwache kwanza nyumbani, usije naye msikitini. Mama yake si huko, mwache akae naye, hata kama mtoto wako wa kwanza unampenda sana.
Hii usije naye msikitini ukawakera watu. Lakini pia vile vile watoto ambao wametulizana, labda wana miaka 5, miaka 6, 7, hawana taabu msikitini, kwamba unaweza kumweka hapa na ukamdhibiti, hakuna shida. Kuhakikisha kwamba hawezi kukata safu za watu wanaosali. Kwa lazima uangalizi unahitajika kwa watoto. Ama ile kauli kwamba safu ya kwanza ni safu ya wanaume, safu ya pili ni safu ya wanawake, ya watoto, safu ya tatu ni safu ya wanawake, la, hiyo sio hadithi sahihi ya Mtume sasa. Isipokuwa watu wazima, watu wenye maarifa, Mtume amefadhilisha wakae safu ya mbele, alafu watafuatia wengine, watafuatia wengine, watafuatia wengine. Bali kuwaweka watoto peke yao nyuma ni kuwafanya watoto wafanye fujo msikitini, kwa sababu watakapokaa safu ya peke yao watoto watupu wataanza kucheza. Huyu atamsukuma zake, huyu akisukuma zake atampiga, huyu atafanya hivi. Lakini wakiwa kuna watu wakubwa, hawa watoto watapunguza michezo. Kwa hiyo watoto ambao umri wao utasogea waingizwe katika, wachanganywe na watu wazima, wasitengewe peke yao, kwa sababu wakitengewa peke yao ni rahisi kufanya fujo. Kuna baadhi ya watu wakiwakuta watoto kwenye safu wanawatoa, wanapeleka nyuma. Hairuhusiwi kumtoa mtu katika safu, hairuhusiwi kumtoa mtu katika safu. Bali Mtume akakataza mtu kumtoa mwenzake sehemu alafu akakaa yeye. Akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rafu alhadathi, na jambo la tatu ni kuondoa hadath. Jambo la nne, sharti la nne katika masharti ya sala ni rafu alhadath, ni kuondoa hadath. Na hadath inaweza kuwa hadathi kubwa ambayo hadathi hii kubwa haiondoki kwa kutawadha, inaondoka kwa kukoga, kama vile janaba, kama vile hedhi au nifasi. Hizi ni hadathi kubwa, haziondoki bila kukoga, ila kama mtu atakuwa amepatwa na hadathi hiyo kubwa alafu akawa hakuna uwezekano wa kupata maji ya kukoga, ima maji yamekosekana na ima ana udhuru wa kutumia maji, anaweza kutayammam, kwa sababu kutayammam au tayammum ni tahara ya badala, inaingia katika josho hadathi kubwa na inaingia katika hadathi ndogo. Kwa hiyo rafu hadathi ni kuondoa hadathi. Sasa mtu anaposwali, anapotaka kuingia katika swala, ni lazima ahakikishe amesafika na hadathi. Na hadathi ndogo inawajibisha kutawadha, ambayo ni hadathi ndogo ni kama vile choo ndogo, choo kubwa, kutokwa na upepo, kugusa sehemu yako ya siri pasina kizuizi kwa kiganja cha mkono, lakini pia vile vile kula nyama ya ngamia. Hii zimeingizwa katika vitenguzi vya udhu, ambapo sasa vitenguzi vya udhu ni tofauti na masharti ya nini, ya swala. Ukizungumzia udhu maana vile vinapoharibu udhu. Hapa tunazungumzia sisi ni kuingia kwenye nini? Kwenye swala. Kwa hiyo itabakia hadathi ndogo, pamoja na kwamba imejumlishwa kule kwenye vitenguzi vya udhu na vitenguzi vya swala, lakini hadathi ndogo inakuzuia wewe kuingia katika swala. Umetawadha ukatoka na upepo, basi hauruhusiwi tena kuswali. Usiswali, nenda rudi ukatawadhe, alafu ndo uje uswali. Lakini katika hadathi ndogo ambayo mtu ikimpata ni lazima ahakikishe ameiondoa, ni tofauti na izalatu najasa. Yani rafu alhadathi hukumu yake katika swala Na izalatu najasa hukumu yake katika swala ni vitu viwili vina hukumu mbili ziko tofauti, na vyote viwili haviruhusiwi kuingia navyo katika swala. Sasa izalatu najasa inataka kufanana na rafuul hadath, lakini ni vitu viwili viko tofauti. Najsi na hadathi. Hadathi inasababisha, inakutaka utawadhi ama inakutaka ukoge, lakini najsi haikutaki utawadhi wala haikutaki ukoge, ila unatakiwa uiondoe. Izala ni kuondoa kitu ambacho kipo kinaonekana, na rafu unaondoa kitu kipo lakini hakionekani. Umetokwa na upepo, unauona, na kuondoa kwake manake ni kutawadha. Lakini mtu anaweza kukutana na mkewe alafu asifanye inzali, yani asitokwe na manii. Amekutana na mkewe lakini hakutokwa na nini? Hakutokwa na manii. Atakuwa na janaba, atakuwa hana janaba? Naam, analo. Sasa janaba linapatikana kwa kukutana mke na mume katika tendo la ndoa, ama linapatikana kwa kutokwa na manii. Je, mtu akifanya liwati ana janaba au hana janaba? Na liwati analo janaba, sikafanya tendo la ndoa. Analo janaba, analo janaba na anayo dhambi. Ama ile kauli ya kusema kwamba janaba la zinaa haliondoki mpaka siku 40, hiyo kauli ya upotovu, sio kauli sahihi. Janaba linaondoka na madhambi yanabaki. Madhambi jambo lingine na janaba jambo lingine, ni vitu viwili viko tofauti. Kwa hivyo mtu atakikana katika sharti ya nne aondoe rafu alhadath, aondoe hadath. Tumesema hadathi iko namna ngapi? Mbili, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo inawajibisha kutawadha na hadathi kubwa inawajibisha kukoga. Mfano wa hadathi kubwa ni nini? Ni nini? Janaba au hedhi au nifasi. Hizi zinaitwa hadathi kubwa. Nifasi ni nini na hedhi ni nini? Wewe,
Hedhi ni damu ambayo inatoka mwanamke wakati wa mwisho wa mwezi. Hedhi
hedhi ni damu inatoka mwanamke mwisho wa mwezi. Ikiwa mwanzo wa mwezi,
ada yake, yani ile ya ada yake, kwa maana ni damu ambayo inatoka katika ada yake.
damu inayotoka katika ada yake, damu inatoka katika mzunguko wake wa ada yake ya mwezi, sawa sawa, sio mwisho wa mwezi. Inaweza kuwa katikati ya mwezi, inaweza kuwa mwanzo wa mwezi, inaweza kuwa mwisho wa mwezi. Lakini mwanamke anaingia katika hedhi kila mwezi, na anaweza akaingia kwa mwezi mara mbili. Anaweza akaingia kwa mwezi mara mbili. Na kuingia kwenye hedhi kwa mwezi mara mbili sio ugonjwa. Na ndio maana katika talaka Allah aliposema mwanamke atakiwa hahesabu kurui, hahesabu hedhi wala hahesabu miezi. Mwanamke ambaye bado anaona ada yake ya mwezi anaangalia hedhi yake. Na nifasi ni damu gani? Ikiwa inatoka kwenye uzazi inaitwa nini? Mosa baada ya uzazi. Baada ya uzazi maana yake akishazaa inatoka. Ikitoka wakati anazaa sio nifasi. Wewe umezingatia ile mambo ya kienyeji kwamba inaitwa wilada. Hakuna damu inaitwa wilada, damu ni nifasi. Nifasi inaanza kutoka kabla ya mwanamke hajazaa na inaendelea mpaka baada ya kuzaa. Yote inaitwa nifasi. Maana damu ya uzazi inaitwa nifasi. Kwa hiyo sharti ya tano ni izalatu najasa. Kwa hiyo kuondoa najisi, najisi unatakikana uelewe unaposwali katika mwili wako kuwe hakuna najisi ambayo ima ni choo kubwa au ni choo ndogo.